Sasa Anifa, kila mtu anakuwa wapi?
Sawa.
Usisahau kujisomea kesho kutwa mtihani.
Hata usijali rafiki yangu, mimi nitajisomea.
Usisahau kumsalimia na mama.
Na wewe ukamsalimie mama yangu huko.
Ah, best yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za shule?
Salama.
Naona leo mmerudi mapema.
Ndiyo mama.
Haya, sawa. Sasa nenda jikoni ukapike chakula.
Mama, mimi natakiwa nirudi shule kujisomea, si unajua kesho tuna mitihani.
Wewe, kwa hiyo unaenda shuleni bila kula? Mimi nimeshasema nenda kapike chakula na uoshe vyombo ndio urudi shuleni. Si umenielewa?
Sawa mamangu, nitafanya hivyo. Shangazi, shikamoo.
Marahaba Anifa. Mbona kimya sana?
Nipo shangazi, sema tu nipo bize na mitihani, tumeanza jana.
Sasa huku unaenda wapi?
Huku naenda kule kwa mzee Likonde kule, mama ameniagiza dawa nyasi, maana shambani kwake kuna nyasi.
Haya. Mimi nimetoka hapo kwenye kikoba hapo.
Narudi nyumbani ila mjomba wako anaumwa.
Ah, jamani yako. Kampe pole, mwambie Jumapili nitakuja kumuona.
Haya, ukienda nyumbani msalimie wifi, mwambie nimeonana na shangazi njiani.
Haya, nitamsalimia.
Namsalimia sana, sawa?
Haya.
Na vipi kinajua inasikia ameenda kwa Dar es Salaam, hivi ni kweli?
Wameenda da. We uende wapi na hiyo miguu yako mibaya? Toka kuzaliwa tunakuwa mama, tunasoma mama, sijawahi kukuona una ndugu tofauti na Mkula hii au Kilombero hii. Hata kupanda gari sijawahi kukuona. Unaenda wapi?
Naona ushaanza. Wewe na kwa mwanako utaenda wapi? Au nikuache ujisuke mwenyewe? Kuacha?
Basi mimi si nilikuwa nakutania tu.
Nitakuacha ujisuke mwenyewe. Kaa hivi bwana.
Jamani.
Tulia.
Haya.
Nasikia unabukua kweli kweli shuleni.
Mjomba, najitahidi nakaza.
Hizo ni akili za upande wa mama. Oh.
Nilijua tu penye mnapenda kuusifia huo ukoo wenu. Basi sawa mjomba. Kwanza pole, maana nilisikia unaumwa ila nilishindwa kuja kukuona kwa sababu nilitingwa na mitihani.
Mjomba wewe acha tu. Imenipiga homa.
Nimepiga kweli kweli. Nimepiga, nimenitikisa ile kunitikisa.
Kwa sababu mimi mwenyewe niko ngangari. Tumia vipanado tu, dawa mseto hizi. Sasa zinaendelea vizuri. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mungu ni mkubwa. Mimi nashukuru tu kama unaendelea vizuri.
Lakini kuna kitu nitaka nikwambie.
Kitu gani uko mjomba?
Lakini sasa nawaza sijui nikwambie wewe ni mwenyewe au nikamwambie mama, alafu itakuwa ni rahisi mama kuja kukwambia wewe.
Mjomba, sasa kama kitu kinanihusu mimi, kwani usiniambie tu mimi mwenyewe?
Hapana, nafikiri nitaongea na mama. Nitaongea na dada afu tukija takwambia. Sawa.
Unasahau kuwa na wewe pia ni mama. Kwa ungeniambia tu.
Mimi ni mama lakini mama nisiye na maziwa.
Lakini mimi nikiwa naongea na wewe siongei kwa tunakunyonyesha. Ila mama akiwa anaongea na mtoto anaongea huko anamnyonyesha, kwa hiyo mtoto anaelewa vizuri. Sasa nitaongea na mama. Afu mama atakuja atakwambia. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi napenda wewe ni msikivu, ni mwelewa, una akili. Na akili hiyo na usikivu wako ukivitumia vizuri, hata familia yako kesho kesho kutwa huko mbele familia yako inakuwa na kama wewe, yani inakuwa kama sisi.
Basi sawa. Vipi lakini shangazi ndo kashaenda vikoba kama kawaida?
Shangazi yako bwana. Vikoba hivi, unajua vikoba na siku hizi imefanya kama ibada. Yaani ratiba ya kanisani inavunjwa, inawekwa ratiba ya kwenda kwenye vikoba. Ratiba ya kwenda msikitini inavunjwa, mnaweka ratiba ya kwenda kwenye vikoba. Itafika wakati watoto wenyewe madrasa watakuwa hawaendi, wanaenda kwenye vikoba.
Basi sawa. Acha mimi niwahi mjomba, maana nilikuja tu mara moja kukuona.
Haya. Mimi bado nipo hapa. Sijapata bado wasaa kuanza kuzurura zurura sana. Okay. Bado ngoja nitengamae tengamae. Nitaanza kuzurura zurura nitakuja kuwasalimia huko. Lakini zingatia hilo. Mama atakapokuambia basi na wewe ulizingatia.
Sawa.
Ndio hivyo bwana baba, kama nilivyokuambia hapa. Kama
Kwa hiyo lile shamba lako unalilima.
mzee, mimi lazima vile mimi unipatie mimi nilime, na yaani mwaka huu nataka nipambane, nataka nikimbizane na masuala ya hela.
Lakini kitu kingine, kuna jambo ambalo mimi nataka tulizungumze. Unajua mtoto wangu sasa umekuwa, lakini kukua tu katika mwili bado sio chochote. Kukua katika kufanya kazi pia sio chochote. Mwanaume wa Kiafrika kukua ni kuwa na mji.
Sijakuelewa mzee, unamaanisha nini kuwa mtoto wa kiume akishakuwa anatakiwa kuwa na mji wake? Inamaanisha kwamba mimi pia niwe na nyumba kama ulivyokuwa nazo wewe, nijenge nyumba yangu ama?
Salama mwanangu. Unajua mimi nilipokuwa nafika kwenye umri kama wa kwako, ambapo sasa natakiwa nitoke nyumbani, babu yako akanikatia eneo hili, akanipa yale mashamba yote na mengine niliyanunua mimi baadaye. Pale sasa ikawa maeneo yote ni ya kwangu. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Yaani nimekuelewa kwamba unamaanisha kwamba hata wewe pia utanikatia mimi mashamba, mfano kiwanja changu, na mimi nitoke hapo sasa hapa nyumbani nitoke labda kipo pembeni, na mimi nikajenge mji wangu pale, nikajenge nyumba changu hata chumba kimoja cha chumba kimoja, nikae labda mashambani, na mimi niwe na mashamba yangu, niwe najiamulia ninavyotaka mimi kufanya kwenye nyumba yangu.
Sahihi kabisa. Kuwa na mji ina maana sasa unapaswa kuwa na mke, mtoto wangu. Uwe na mkeo. Sasa utakuwaje na familia kama huna mke? Hayo mashamba na ardhi ambayo unapewa ufanye nini? Ufanye kiwanja cha mpira watu wacheze mpira? Eh? Nataka Rashidi, sasa uwe na mke wako mwanangu. Hata mimi pia nina hamu ya kuanza kuona wajukuu wangu.
Mzee wangu, acha nikwambie kitu kimoja.
Swala unaloongea ni zuri sana. Lakini mzee, katika hiki kijiji hiki mimi sijaona mwanamke wa kuoa hapa baba.
Kama wewe macho yako ndo hayajaona, wewe macho yako ndo hayajaona. Alafu nikwambie kitu. Swala la ndoa, mahusiano yanapofika hatua mtoto anaoa au anaolewa, katika mila zetu sisi hapa Waafrika, kuishi Afrika, kuishi Uafrika, katika mila na tamaduni zetu, swala hilo ni la wazazi. Yaani wazazi wa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke ndio ambao wanachanganua wakasema, sasa huyu anapaswa kuwa mume wa huyu au huyu anapaswa kuwa mke wa huyu, kwa sababu hao ndio watakuwa wanajua hata magonjwa ya kihistoria huko, kwamba huyu familia yake ina magonjwa haya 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 na haya, huyu magonjwa yake yako hivi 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 na umeelewa? Alafu hilo jambo mimi na shangazi yako tumeshaliongea hili na tumeshapanga na tumelimaliza. Rashidi mwanangu utamuoa.
Hey. Baba, Hanifa mimi si mdogo wangu ule pale. Sasa namuoa namuoaje Hanifa jamani? Ndio maana nikasema kwamba hapa kijijini hakuna mwanamke mimi wa kuoa. Sasa Hanifa mimi si mtoto wa shangazi.
Haya, ukiondoa kwamba Hanifa tu wewe dada, kama unamuita dada kaka, ukiondoa hilo umempenda.
Mzee bwana mambo.
Ukicheka hivyo umempenda wewe. Tuna familia kubwa za Kiafrika. Unajua kwa sababu gani? Tuna mbinu za kutengeneza familia kuwa kubwa na kutuza rasilimali zetu na tamaduni zetu. Umenielewa? Alafu raha. Ngoja nikwambie, kuna raha ya kuishi katika tamaduni za Kiafrika. Raha. Umenielewa? Koo haziendi mbali. Yaani familia inapokuwa kubwa, kuna wakati watu wanapoteana. Sasa familia na tamaduni za Kiafrika zikafikiria, wahenga wakaona kuna sehemu lazima tuweke gundi, wakafikiria kwenye ubinamu hapa. Hanifa atakuwa ni mke wako, sawa?
Sawa, lakini sasa mzee, bora siamini kwamba ni muoe Hanifa, si ndio? Sasa je, vipi kuhusu Hanifa mwenyewe atalizia kweli mimi kumuoa yeye?
Ndio maana kwamba mimi nimeongea na shangazi yako na mimi nikasemaje, masuala ya ndoa na mahusiano ambayo yanaenda kwenye ndoa sio masuala ya mtoto na mtoto, yanakuwaga ni masuala ya familia na familia. Unaona? Na ndio maana vindoa vya siku hizi vinavunjika. Mimi nilisema ikifika wakati wa mwanangu Rashidi kuoa, mimi nitakuwa na maamuzi.
Mzee bwana, ni mzee yani umezunguka yani baba bwana.
Umempenda lakini
Ah, mzee yani kusema kwa kweli kwamba unajua nini? Ah, yule mtoto mzuri.
unaingia kwenye majukumu yako. Unajua kwa binamu yako kabisa. Si tuliunganisha ukoo. Mimi nilikuwa napiga mpira. We.
Mzee unanirusha.
Mimi dimba la kati. Umeelewa? Dimba la kati. Hii hatari.
Timu gani?
Oh. Shupavu. Kuna timu ilikuwa na Shupavu. Ifakara pale. Pale Ifakara kuna timu ya Shupavu. Sasa pale kulikuwa kuna timu hizi mbili.
Mzee bwana.
Kulikuwa kuna Shupavu, kulikuwa kuna Wellers. Baba tukikutana tunakiwasha. Tulikuwa tuna wewe. Sasa mama yako alikuwa Red Cross. Yaani kuna wakati najibetua tu hivi. Hadi ya yule wetu.
Mzee bwana.
Okay, sasa
Mimi bwana, basi kama ndo hivyo mzee, mimi bwana sitakuangusha.
una aya imeisha hii.
Sawa. Ila nizidi kukazia pale pale mzee wangu. Basi zile eka mbili nipatie bwana. Unajua tena majukumu haya.
Na zile tatu nazolimia maharage kule zile.
Eh.
Zinazimaga maharage miaka yote zile. Za kwako.
Ah.
Yaani mimi nataka usiangushe. Na mimi katika zawadi kubwa nitakayokupa, zawadi kubwa kwa baba kumpa mtoto wa kiume ni ardhi.